Basi kama alivyosema Baba Paroko, kwa wale waliojiandikisha na tumemaliza, naomba nimkaribishe kwa neno la shukrani. Anawakilisha familia Mama Lugola, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote namshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai kwa ajili yetu sote humu ndani. Kwa niaba ya familia ya Mwogosi, kwanza tunamshukuru Mungu pia kwa matendo yake makuu kwetu sisi wanafamilia, kwa kutupatia baba, kaka, ndugu, rafiki yetu Enock wa takribani miaka 46. Kwetu sisi Enock alikuwa, Kiingereza wanasema walking miracle, alikuwa muujiza unaotembea kwa kweli. Kwa hiyo sisi kumshukuru Mungu kwetu ni wajibu, maana yake maisha yake imekuwa ni ushuhuda tupu toka alivyokuwa mdogo mpaka maiti alipomchukua. Tunamshukuru sana Baba Paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Josefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Dennis Uyiira na wasaidizi wake kwa huduma zote za kiroho walizokuwa akimpatia mpendwa wetu alipokuwa aidha amelazwa hospitalini au akiwa nyumbani. Baba Paroko, tunakushukuru sana pamoja na misaada yote ya kikanisa ya hali na mali, mmetushika kwa jinsi ya pekee kabisa. Tunawashukuru sana Baba, Mungu awajalie mara mia. Shukrani zetu za dhati ziwaendee familia takatifu, Kanisa Kuu la Mtakatifu Josefu, kwaya, kwa mshikamano, umoja na upendo wao dhati kwa mwanakwaya mwenzao. Tunawashukuru sana, manake nashangaa hata wamewezaje kujaa humu kanisani. Jana wamekesha nasi mpaka saa 8, takriban karibu saa 10 usiku. Nilifikiri leo watakuwa wamechoka, lakini wapo hapa. Mungu awabariki sana, awazidishie mara mia. Tunawashukuru kwa michango yenu mikubwa sana ya hali na mali. Wenyewe mnajua mmetushika kiasi gani. Mungu awalipe, asiwapungukie katika huduma yenu. Naomba mpokee shukrani zetu. Tunashukuru sana madaktari na wauguzi wote wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete walioweza kumhudumia na kumtibia Enock kwa weledi na kumpambania uhai wake kwa muda wote bila kuchoka. Shukrani za pekee ziende kwa Dr. Mauki na timu nzima ambao hawakusita kutoa ushauri na saa na tiba kwa Enock bila kujali muda, kama ni usiku au mchana, au kama ni siku ya kazi au la. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, muendelee kuhudumia watu wengine pia. Tunawashukuru pia wenzio waliosoma nao Forodhani Alumni, wamefanya matendo makubwa pia kwetu. Tunawashukuru sana, wametushika mkono kama familia. Tunasema Mungu asante kwa ajili yao, na Mungu awabariki katika matendo yao, wadumu katika ushikamano wao. Majirani, ndugu, marafiki na wote wale ambao wametukimbilia katika kipindi hiki cha msiba, hata tulipokuwa tunauguza wakati Enock alipokuwa katika matibabu, tunawashukuru pia. Mungu awazidishie. Asanteni sana. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele Mungu. Marehemu Enock apumzike kwa amani.
Tukio linalofuatia ni la kuaga. Ningeomba kwaya kwa ajili ya wale wahusika kwa ajili ya kuweka setup nzuri ili tuweze kumwaga vizuri kwa ruhusa ya Baba Paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimeona rambirambi mnampatia mama.
Lakini mfiwa wa kwanza ni mke. Sayo yaki natumaini mke na watoto hawatonyimwa haki yake ama kunyimwa haki zao. Kuna wengine huwa kwenye misiba yetu hii mke na watoto wanawekwa pembeni. Mfiwa wa kwanza ni mke, sababu aliishi katika ndoa. Kwa hivi mwafariji mke na watoto kama mnavyofariji ndugu wengine.
Basi utaratibu wa kuaga tutaanzia nyuma na tutatoka upande mkono wa kushoto. Tunatoka nyuma, baada ya kuaga tunaelekea waliokuwa nyuma, tunaweza kupita mistari miwili au mmoja, alafu tunaelekea